Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Al Ihsaan TV, tumeona mambo kwenye social media, tumeona kadi za mapati. Sijui hii wiki iliyopita kulikuwa na pati kuitwaje huku Lighthouse, wasichana na wavulana wadogo wadogo miaka 13, 15 mpaka 20 na mpaka saa 5 usiku wako Lighthouse.
Mm. Mm.
Sasa na twauliza kina mama majumbani na kina baba wazazi, tuko wapi na twaelekea wapi?
Mhm. Mhm.
Halafu kuna hizi pati na maharusi ambao yafanywa mahoteli.
Mm.
Yani tumekosa holi mitaani, maholi, tumekosa majumba ya kufanya harusi, tumekosa mwelekeo. Kuna moja nasikia ni birthday hii, waimbaji wametoka Tanzania wamekuja mpaka hapa, kadi zanunuliwa, halafu waambiwa wapewa masharti ya nguo utakao kuvaa, dress code.
Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu awaongoze ya Rabbi. Na sisi kama wazazi, Mwenyezi Mungu atupe mwelekeo, tuwaelekeze watoto wetu ya usawa.
Amin ya Rabbi.
Halafu mwenye kuandika kadi usipeleke zawadi, maana nasikia ni birthday, usipeleke zawadi, uniletee cash in dollars, imeandikwa.
Mm. Mhm. Uwe.
Maanake ni upotevu kutoka utoke nyumbani wewe mpaka urudi, wewe ni laana ya Mwenyezi Mungu. Badala ya wewe kwenda mahali pazuri ambapo ni kama harusi, nikaha, ile yaruhusiwa, maanake ni jambo la nikaha, ni sunna kubwa la kheri.
Mm. Mm. La kheri. Mm. Mm.
Lakini umeomba ruhusa nyumbani, umevaa vizuri, umejifunika vizuri, umejipamba vizuri na kisha umejifunika, umekwenda mahali kama pale, hiyo ni sawa.
Mm. Mm.
Lakini umetoa kwenye mji, umekwenda kupeleka sehemu kando, sijui garden A B C D X Y Z, hizo garden na tatu sijui ni magharama.
Mm.
Kisha mtu akulazimisha usiniletee boksi la zawadi, niletee cash.
Lete senti.
Sasa kuomba ni kupi? Yet tuna mayatima wangapi wataka kulishwa na kusomeshwa na kuvishwa? Tuna wajane wangapi wataka kuangaliwa?
Wengi sana maskini mwanzo.
Kuna maskini wangapi waangaliwe? Leo sisi tuwapoteza pesa kwenda maholi na kutravel kutoka nje ya mji kwenda kufanya mapati kama haya.
Mm. Mm.
Na ukiangalia ni Mariam na Asia ndio wanaofanya mambo kama haya.
Mm.
Majina ni yetu, ni sisi.
Msisi. Mm.
Kwa hivyo mimi natoa ushauri wangu kama mwanamke mtu mzima wa Kiislamu, jamanini, turudini nyuma kwa Mwenyezi Mungu, tuzingatie haya mambo tunayofanya. Manake sasa tumekuwa twamkosea Mwenyezi Mungu kana kwamba hatutakwenda sisi kukabiliana na yeye kwa maswali.
Ai. Mm.
Tumekuwa twazini sisi, twazinisha na watu.
Mm.
Sheikh Yusuf Abdi, kiwa utanisikia, sikutetei wewe, natetea umma, lakini na mimi na wewe tukae tutetee huu umma.
Mm.
Maana tuwafundishe yaamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Sisi tumeletwa ummati Muhammad kurekebishana.
Kweli.
Hawa wamekosa, basi leo mimi wallahi nilishtuka mpaka yani nataka kulia, shaki limenishika. Atakayekwenda ni mtoto wangu, na kama si wangu wa jirani yangu, na kama si wa jirani yangu ni Muislamu mwenzangu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo na sisi wazazi jamanini, tuzinduke. Misikiti imejaa, madarisi yamejaa. Tuko wapi wazazi sisi? Tuwaruhusu watoto wetu waende mahali kama hapa.
Mm.
Mtoto akitoka muulize wenda wapi, afuatana na nani, na huko endako kuna nini?
Mm.
Ikiwa wewe jikanya hutaki kwenda mahali kama hapo, kwa nini wamruhusu mtoto? Abu Shurem namuona ataka kulia kwenye gari, ampaki gari vizuri, angalia, antuletea na clip pale ya watoto wanavyo tokwa majasho, waruka ruka, asema ni saa 5 na si za mtana, za usiku.
Me. Jana juzi. Mm. Mm.
Lighthouse. Mwanzo kuna mashetani na majini kule chini ya mibuyu na bahari, hawaogopi. Wakija wampagawa wenda tafuta watu wa kuwasomea ruqya.
Mm.
Na wakwenda watafuta wao hao viumbe, wamwaleta mpaka nyumbani, na nyinyi mlio nyumbani pia mtadhurika. Halafu junaha, hakuna junaha, hakuna heshima, hakuna hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Jamani, ni turudini nyuma wazazi. Mimi nazungumza na wazazi na watoto, kama watafungua wanione nazungumza, pia nazungumza na nyinyi. Nyinyi ni wanangu, nyinyi ni wajukuu zangu, wengi ni wajukuu. Kwa hivyo turudini nyuma kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Waja'alna al-layla libasa,
Mm.
Waja'alna an-nahara ma'asha.
Maisha.
Tutafuteni makazi na tushughulike mtana mzima, usiku tujipumzishe vitandani, sio kwenda kukesha.
Mm.
Na ukiingia kwenye hiyo nyumba ya kesha, haifanywi kwenye holi. Ukiingia kwenye nyumba ya kesha milango yafungwa. Tena mwajulikana, kuja na nani? Waulizwa na yule mwenye harusi. Mimi nakuja na ndugu yangu mkubwa wa kiume. Wampana pesa za tuktuk na taxi, ende na Uber, ende arudi siku ya pili. Kwa hivyo turudini nyuma, tuzingatie haya tunayofanya, si mambo ya kisawasawa, ndio tukapata hizi dhiki sasa. Matumizi mazito, hakuna maisha ya raha, magonjwa ni mengi. Lakini leo twafanya mapati, kadi moja ordinary ni 5000 shillings. Kweli chakula gani ambacho hujala wewe uende kutoa 5000 shillings worth? Halafu VIP imeandikwa 12,000.
12,000.
12,000 hiyo ni fees za mwaka mzima pengine wa mtoto. Kisha wazazi hao hao watakao kwenda watarudi kutafanywa michango. Jamani, turudini nyuma. Nitarejelea hili hili, turudini nyuma, turudi kwa Mwenyezi Mungu, tuombeni msamaha na tuwateni haya maharusi makubwa makubwa na mapati makubwa makubwa. Uislamu ni dini swaraha, na ndio raha yake. Swaraha raha inaonesha wazi wazi.
Kabisa.
Na